Aishi, Muda mrefu ulikuwa nje ya game kwa majeraha, ni miezi mingapi?
Naam brother. First time ilikuwa almost 4 months. Baada ya kurejea after sometimes nikapata tena majeraha nikiwa national team Azerbaijan kule, nadhani ile ilitake 6 weeks, lakini zile 6 weeks ilikuwa inaelekea ending of the season, kwa hiyo ilikuwa tu break mpaka season ilivyomalizika.
Okay.
Yeah.
Kukaa nje ilikuwa inakuumiza kwa kiasi gani?
Yeah, kwenye maisha ya mpira wa miguu, majeraha ni sehemu ya maisha yetu kama wacheza mpira, na unapopitia changamoto ya majeraha nadhani ni momenti kubwa sana ya kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu akuvushe salama, lakini pia ni muda ambao unatakiwa uzingatie zaidi matibabu, kwa sababu matibabu ndio yanaweza kukufanya kurudi uwanjani ama usirudi uwanjani. Kwa nadhani nilifanya kazi vizuri na jopo la madaktari, ikiwepo sehemu ambayo nilikuwa nafanya rehab. Nadhani nilikuwa nafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni moment mbaya kwa sababu ulikuwa una namna ambavyo unaona wenzako wanacheza, unatamani kurudi uwanjani, unatamani kucheza, lakini kwa sababu uko kwenye majeraha huwezi kupata hiyo moment. Kwa hiyo na kwa sababu sisi ambao tunaweza kucheza, unaona timu inavyoenda kucheza, inasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, national team inaitwa au sehemu ya timu kwa sababu una majeraha. Kwa hiyo ni moment ambazo ukifikiria zile namna ambavyo ukiwa kwenye timu mnavyokuwa, mnasafiri, mko kambini, national team hivyo hivyo, kwa hiyo inakupa simanzi kuona kwa sababu ya majeraha ndo sipo kule. Lakini kwa sababu kama nilivyosema, majeraha ni sehemu ya kazi yetu, ni sehemu ya sisi wana michezo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo unaona okay, sasa ni wakati wa kuweza kujitibia, na ile moment nikijitibia vizuri nitarudi kwenye zile moment. Kwa hiyo hicho ndio kilichokuwepo, na kama unavyoona kama saizi pia unaona Neymar namna ambavyo anapitia, anarudi
Tena kwenye injury.
kwenye injury, anarudi uwanjani muda mfupi anarudi kwenye injury. Kwa hiyo hizo nadhani ni moment za wachezaji ambazo tunazipitia. Kwa hiyo kikubwa, kama umepitia moment ile na umerudi uwanjani, umecheza tena kwa muda mrefu bila kupata majeraha, nadhani ni jambo kubwa na jambo zuri kuliko kama vile unaona Neymar anayoyapitia au mimi nilirudi uwanjani nikapata tena majeraha nikatoka nje, sasa nimerejea tena. Kwa hiyo ni moment ambayo inaumiza, inakata, lakini kama hivi nimerudi, naendelea vizuri, nafanya mazoezi, niko fiti, nacheza, nikipata mechi nacheza. Nadhani hii ndio moment nzuri ambayo mchezaji tunatamani kuwa nayo kila siku, lakini kwa sababu majeraha ni sehemu yetu ya kazi yetu, hatuna budi, inapokukuta basi unaenda nayo kama ilivyo.
Ulipata pressure yoyote kwamba mbona kama career yangu inataka kuanza kupata shida wakati uko nje?
Hapana, kwa sababu uzuri, jambo la mwanzo, baada ya majeraha nikafanya vipimo, nikaambiwa tatizo ni hili. Kwa kitu cha kwanza tatizo, ushaona tatizo ni hili na matibabu yake ni haya. Kwa hiyo ndio moment nzuri, nimeenda nikafanya surgery SA vizuri, nikamaliza, nikafanya rehab, nikamaliza, nikarudi uwanjani. Kwa hiyo hizo zote kama nilivyosema ni moment tu ambazo ziko kwenye maisha yetu. Kwa hiyo sio vitu ambavyo unaweza kuvikwepa. Kwa hiyo kwa wale ambao waliweza kucheza mpira kwa kipindi chote mpaka wamefikia kustaafu hawajapata injury kubwa za kuweka nje kwa muda mrefu, nadhani ni jambo ambalo pia hata kwao ni jambo la furaha, kwa sababu sio rahisi ukacheza mpira kwa kipindi chote miaka 15, wengine miaka 20, alafu usipate injury kubwa ya kuweka nje muda mrefu. Nadhani ni jambo la furaha na kila mtu anashukuru.
Wako baadhi ya wachezaji ambao wakipata injury sometimes inakuwa ni kama wamepoteza nafasi ya kuwa kwenye timu, wanaweza hata kuachwa, lakini ulikaa nje kwa muda mrefu. Ushirikiano gani ulikuwa unaopata kutoka kwenye management ya Simba?
Yes, binafsi kama ulivyoona klabu iliweza kunilipia matibabu. Nilifanya nje ya nchi operation, lakini pia rehabilitation waliweza kulipa, nilifanya vizuri na nikamaliza. Kwa klabu ilifanya majukumu yake kwa upande wao, na mimi kama mchezaji nilifanya majukumu yangu kwa upande wangu kuhakikisha nafanya rehabilitation vizuri ili niweze kurejea vizuri. Kwa hiyo kwenye hilo naipongeza klabu, ilifanya kile ambacho ilipaswa kufanya. Yeah.
Umerudi Kwenye Simba ambayo imebeba matumaini makubwa kwa mashabiki wake, ambayo inahitaji kufanya mapinduzi ya kurudisha mataji, unaionaje Simba hii mpya? Ushindani ukoje ndani ya timu?
Yes, ushindani upo na kama klabu malengo yake ni kuona inarejesha mataji yale ambayo tulikuwa nayo mwanzo, na namna bora ya mwalimu tuliokuwa naye. Tuna mwalimu kijana mwenye mbinu za kisasa, anahitaji wachezaji wafanye kazi kubwa. Timu ina wachezaji vijana ambao wana uchu wa mafanikio, lakini pia timu imeshatengeneza profile yake na wachezaji ambao wako wanajua namna kubwa ya Simba ilivyotengeneza profile yake. Kwa hiyo pia hata wachezaji ambao wako kwenye timu nao pia wanaona wana namna bora ya kutengeneza historia yao ya maisha, wana namna bora ya kutengeneza future yao kupitia Simba. Kwa hiyo hii ni win-win situation katika sehemu zote mbili. Kwanza sehemu ya mchezaji, lakini pia sehemu ya klabu. Kwa wachezaji waliokuwepo ni wachezaji wenye njaa, vijana ambao wana kiu ya mafanikio, lakini hivyo hivyo namna bora ambavyo Simba imejiweka kwenye soka la Afrika ni timu kubwa, timu tishio, na kupitia ile ukubwa uliokuwa nao wachezaji nao wanatamani kuendeleza ule ubora, lakini pia kupitia Simba na wao waweze kutengeneza platform kubwa ndani na nje ya nchi.
Eneo unalocheza lina watu watano, magolikipa mko watano, ushindani ukoje?
Yeah.
Na sasa hivi unapata nafasi lakini sio kwa sababu ndo unarudi. Yuko sasa hivi Kamara, ni kipa wa aina gani unavyomuona?
Sasa goalkeeper mzuri na ana deserve kucheza kwa namna bora ambayo anafanya kwenye timu. Na sisi kwa sasa tuko nyuma yake kuhakikisha anaendelea kufanya vizuri, tunamsupport kwa kikubwa ambacho anafanya. Na kama wachezaji tunajiandaa vizuri kuona pale ambapo mwalimu ataona kuna haja ya kumsaidia, tunapopata nafasi ya kumsaidia basi nasi tufanye vizuri ili kuweka ule mzani mzuri, kuona balance kwenye timu inakuwepo, na kwa sababu malengo ya timu ni kuhakikisha tunarejesha vikombe tulivyokuwa navyo, lakini pia tunafika kwenye hatua za juu katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nadhani hiyo ndo moment nzuri ambayo tuko nao kwenye nafasi yetu, na uzuri kwenye nafasi yetu mpaka sasa so far tunafanya vizuri sana. Yes, kwa sababu kufanya vizuri kwa Kamara ndo kufanya vizuri kwa Manula, kufanya vizuri kwa Ayubu, kwa Ali, kwa Teru na kwa Abel pia.
Wengine wanasema kwamba wanaoshindana nafasi moja huwa hawapendi kukaa sehemu moja. Ushirikiano wako wewe na Kamara ukoje, au na makipa wengine mnaocheza nafasi moja?
Mimi nadhani iko tofauti kidogo na nadhani iko tu kwa wengine, lakini mimi nikiri ya kwamba kipindi mimi nacheza nilikuwa na watu walikuwa benchi ambao walikuwa wananisupport. Kipindi mimi nacheza kuna muda nilikuwa na brother Douglas Munish, kuna muda nilikuwa na Nduda, kuna muda nilikuwa na Beno Kakolanya, kuna muda nilikuwa na brother nikiwa kuna muda nilikuwa na brother Mwadini Ali Mwadini, lakini vivyo hivyo national team. Kwa wakati ambao mimi nacheza kulikuwa kuna watu ambao wako bench wananisupport. Kwa hiyo sioni sababu ya mimi leo kuwa bench afu nisupport wenzangu. Naamini kwenye nafasi, naamini kwenye riziki. Kwa hiyo nadhani hivyo ni vitu bora ambavyo kama wewe kweli una imani ya Mungu, ama kama ni mimi ni Muislamu na kuna baadhi ya vitu ambavyo unavifahamu, kwa hiyo na imani kwamba nikimtakia mwenzangu kheri, nikimwombea mwenzangu mema, vivyo hivyo Mwenyezi Mungu ananilipa mara mbili ya vile ambavyo nimemwombea mwenzangu.
Katika ushindani unaoendelea, ulitamani kutoka kwenda kupata nafasi sehemu nyingine?
Of course yes. Yeah.
Ilitokana na nini? Ulikuwa unataka kuendelea kupata nafasi au ni kumsukumo ulikuwa ni nini?
Yeah, binafsi niliona hivyo. Niliona ikitokea nafasi kama ningepata hiyo chance ya kushifti, ningeweza kushifti, lakini sijapata hiyo nafasi. Kwa nimeendelea kubaki kwenye timu, kufanya kazi kwa hali kubwa ili kuweza kuona malengo ambayo klabu imejiwekea tunaifikia.
Manula, ni rahisi ku give up katika kutafuta nafasi ya kucheza.
Hapana, ingekuwa rahisi kugive up nadhani usingeniona hapa nilipo leo. Yeah.
Na unapanga kushindana kwa vipi sasa? Maana
Kitu kikubwa ni kufanya mazoezi kwa bidii, kwa sababu mwalimu yeye ndo anajua nani amtumie, nani amweke benchi, nani amweke jukwani. Na siku zote mwalimu hawezi kumweka mchezaji mzuri benchi. Mwalimu hawezi kumweka mchezaji ambaye anaamini huyu atanipa matokeo, akamweka benchi au akamweka jukwani. Mwalimu anaamini huyu ambaye nampa nafasi ya kucheza atanisaidia, kwa sababu mwalimu ile ni kazi yake.
Mechi gani ina kumbukumbu mbaya kwenye maisha yako ya mpira?
Hamna mechi ambayo yenye kumbukumbu mbaya kwenye maisha yangu ya mpira. Zaidi tu kama nilivyosema, sio mzuri wa kutunza kumbukumbu, lakini mechi ya juzi ya national team ilikuwa ni mechi ambayo ina kumbukumbu nzuri kwa sababu tulikuwa tunacheza mechi nyumbani. Tulikuwa tuna kila sababu ya kuweza kuqualify, tulipambana kwa jasho na damu kama timu na tuweza kufanikiwa.
Okay.
Lakini kwa moment mbaya as a football player hamna.
Aishi amewekeza kiasi gani nje ya mpira? Ukiacha duka la vifaa vya
Nje ya mpira nimewekeza kwenye viatu kama vya miguuni hizi umeona.
una mashamba mangapi ya miwa?